Kulikuwa na mfalme mmoja, sawa, eh? Alikuwa na mtoto wake wa kiume, akamuozesha mtoto huyu mabinti watatu, lakini cha ajabu nusu akamwachia mzee sasa anywe maziwa. Mzee akajifikiria akasema, huyu hizi tabia sizielewi. Wakaenda mbele, wakakutana na sehemu moja, wakakaribishwa tena, wakapewa maji ambayo Simuozeshi binti yangu hata mara moja. Sawa? Huyu mimi simuozeshi kabisa. Kumbe ana tabia mbaya hivi. Kwenye maziwa kanywa yeye wa kwanza, lakini ambayo alikuwa akiyafanya huyu bwana kule na maneno yote ambayo alikuwa akiyazungumza. Akasema, binti yangu, kweli safari inafichua tabia za watu, nimegundua na mimi sikuozeshi mtu huyu. Yule binti sehemu ambayo mlipita mkakuta kuna mbuzi wengi sana na kondoo wengi, yeye akasema ma aktharaha wa ma aqallaha, ni kondoo na mbuzi wengi walioje, lakini ni kondoo na mbuzi wachache. Walipokutana na kundi la mbuzi na kondoo wachache, yeye akasema ma aqallaha wa ma aktharaha, ni kondoo na mbuzi wachache walioje, lakini ni kondoo na mbuzi wengi walioje. Kizazi kikubwa baadaye, na watakuwa ni kondoo wengi na mbuzi wengi. Sawa, eh? Ndio alichokimaanisha baba. Akamwambia na sehemu ya makaburini mliopita, aliposema ndani yenu kuna walio hai na ndani yenu kuna waliokufa, alimaanisha kama kuna mtu amekufa moja kwa moja. Sawa, eh? Haya. Na ile sehemu ambayo mlipita kwenye bustani ambayo imenawiri, akasema hajui kama hii bustani ina faida kwa mtu wake au haina faida. Ni kwamba kama mtu ambaye ameilima na kuitengeneza hiyo bustani kubwa ametumia madeni ya watu, basi haina faida yoyote ile kubwa kwake yeye, ni kama tu ameunguza mazao yake. Sawa, eh? Lakini kama hakutumia deni, amelima kwa pesa yake, basi yeye bustani yake itakuwa na faida kubwa sana kwake yeye. Ndio maana huyu akasema sijui kama hii bustani ina faida kwa mtu wake au haina faida. Sawa, eh? Lakini vile vile mlipoenda mkakaribishwa mkapewa maziwa, yeye akaanza kunywa wa kwanza. Allahu Akbar. Hapa watu wakikumiminia maziwa katika chombo, maji huwa yanakuwa juu. Sasa yeye alitaka kunywa kwanza yale maji, alafu akakupa wewe maziwa. Sawa, eh? Lakini mlipoenda sehemu ya maji, yeye akanywa wa mwisho, wewe ukanywa wa kwanza, akakutanguliza wewe kwenye maji. Ni kwa sababu maji unapoyaweka uchafu wote huwa unaenda chini, alafu juu kunakuwa kuna maji safi. Akakupa wewe kunywa maji safi, alafu yeye akanywa maji ambayo huenda yangekuwa na uchafu. Sawa, eh? Kwa hiyo huyu ni mtu mzuri sana. Huyu mzee baada ya kuchambua kwenye kasri, mimi ni mtoto wa mfalme wala sio mchunga mbuzi, nilitoka kuja kukutafuta wewe. Sawa, eh? Angalia hikma na uchambuzi wa mambo na utulivu katika kuyaangalia mambo kumemfanya binti aolewe na mwana wa mfalme. Sawa, eh? Kwa nini nimeleta kisa hiki? Muda mwingine kuhukumu mambo kwa juu juu huwa kunaleta uongo, kunakuwa sio kweli. Sawa, eh? Ndio maana Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, ikiwa mtaletewa habari na fasik, habari yoyote ile, ichunguzeni hiyo habari, msihukumu mambo, tumieni hikma katika kuhukumu. Sawa, eh?
Msije mkawahukumu watu kwa kutokujua uhalisia wa mambo. Allah anasema, alafu baadaye muanze kujutia kwa kuwahukumu watu hao. Muhimu sana. Kwa hiyo muda mwingi Muislamu anatumia hikma katika mambo yake, katika habari ambazo zinatokea, katika vitendo ambavyo vinatokea, anajiuliza kwa nini na kwa nini imekuwa hivi, kwa nini.